Vitabu hivi vina umuhimu mkubwa kwa wadau wengine kama vile wanahabari, watafiti, wataalamu na wasomi na wanafunzi, ambapo vitatoa fursa ya wadau kujifunza historia ya taasisi muhimu katika nchi yetu na kuhamasisha utafiti na hamu ya kujua zaidi kuhusu mchango wa Bunge katika maendeleo ya nchi yetu. Kumbukumbu za kihistoria ya Bunge zinaweza kuchochea utafiti wa kitaaluma na maendeleo ya nadharia ya kisiasa na utawala. Watafiti wanaweza kutumia taarifa hizi kujenga ufahamu mpya na kupendekeza mifumo bora ya kisiasa. Umuhimu wa vitabu hivi viwili ni wa kipekee kwa waheshimiwa wabunge wa sasa na wale watakaokuja. Vitabu hivi vitatoa mwanga muhimu kuhusu jinsi bunge litakavyofanya kazi na kubadilika katika miongo kadhaa iliyopita. Kwa mataifa mengine na washirika wetu, vitabu hivi vitakuwa kielelezo cha mafanikio yetu na changamoto tulizozipitia katika kudumisha demokrasia na utawala wa sheria. Hivyo, historia yetu ni sehemu ya mchango wetu kwa jumuiya ya kimataifa katika kukuza amani, utulivu na maendeleo.
Tumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Job Yustino Ndugai kwa maono yake, kwa sababu kitabu hiki kinakamilika kipindi ambacho mimi ni spika, lakini kilianza mwanzo kabisa yeye akiwa spika mwaka 2019. Tumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa sehemu ya maono haya makubwa ya Bunge. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa tayari kwa maeneo yote yanayolizunguka Bunge kulikabidhi Bunge. Siwa ya mwanzo kabisa itarejea hapa bungeni tutakapokuwa tumejenga jengo ambalo litakuwa ni la makumbusho. Itakuwa ni makumbusho ya upande wa Bunge, lakini makumbusho ya jumla makubwa kabisa kwa nchi nzima, ili mtu anapokuja hapa bungeni anapata picha ya mambo gani ambayo tumeyapitia kama nchi, lakini pia historia ya bunge letu.